Siku ya tatu tangu kugunduliwa kwa mabaki ya mwili uliodhaniwa kuwa ni wa mwanamke katika mtaa wa Nyamimbi, halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Mabaki hayo yaliweza kugunduliwa na mafundi ujenzi ambao walikuwa wanachimba msingi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba.
Tumechimba tukafikia stage kama kumalizia malizia fulani kwenye kona tu, basi ndo tulibakiza hapo, tukachimba chimba kidogo, tukakutana na hiyo hali, tukakutana na tuseme mwili wa mtu au fuvu.
Mwili huo inaonekana ni mwanamke ambaye ana zaidi ya mwaka mmoja ukiwa amezikwa katika ardhi hii.
Wakati taratibu za kitaalamu kuchunguza mabaki ya mwili huo zikiendelea, wamejitokeza watu ambao wamejitambulisha kuwa ni wazazi na ndugu wa mwanamke huyo.
Mtoto wangu aliondoka, aliingia kwenye mchezo wa dansi kwa mama mmoja anaitwa Ngiring'anya bwana muziki. Alicheza kwa muda wa miaka 2. Miaka 3 ambayo iliyopita ndio hakuonekana mpaka leo. Mpaka nimefikia kusikia tukio la kwamba ameuawa, amezikwa ndani ya nyumba na bwana mmoja ambaye ni Juma Peter. Maana kipindi cha mwisho alionekana akiwa na kaka yake, alikamatwa na kaka yake ambaye ni Ruhamba Juma Kastori, ambaye ni mfanyabiashara wa viatu pale mnadani nani Kidinda pale. Alipakiwa kwenye gari. Baada ya kupakiwa kwenye gari, yule kaka yake alilazimisha amlete kwangu kwa vile alikuwa ameshapotea. Alipofika Sima pale, alishuka kwenda kununua vocha Ruhamba huyo. Yeye huyo binti akatoroka mpaka siku ya leo kumuona mauti.
Tangu mwaka 2019 alitoka kwenda kucheza mziki kwa msanii mmoja aitwaye Ngiling'anya kwa muda wa miaka 2. 2021 huyu mtoto alionekana maeneo ya Bariadi akionekana kwamba ameolewa, ana mume tayari. Yule mume tulijaribu kufuatilia, akaonekana wanaishi naye tangu mwaka 2021 hadi sasa kufikia 23. Mimi nilipatwa taarifa ya baba yake mkubwa kwamba Susan Elias ni marehemu, amezikwa kwenye nyumba ya yule bwana ambaye mimi jina sikuwa namtambua, yule mkulima wetu.
Lakini je, mawasiliano na mtoto wao yalikuwa vipi tangu wamegundua ameolewa na baadaye kupotea kwa kipindi kirefu?
Mawasiliano ya simu alikuwa wanaongea na shangazi yake, wanapigiana kwamba yuko salama, yuko salama. Hatimaye 2021 ile yule bwana wakati wanaongea na simu na shangazi yake akawa anasema kwamba ameenda kazini. Basi kwa vile ni mkulima tulikuwa tunaamini yupo. Haya yaliyotusibu hatukujua kwamba, tulikuwa tunafahamu yuko hai na anaendelea na majukumu ya kikazi.
Na hapa wanaeleza namna walivyotambua mabaki yale kuwa ni ndugu yao.
Leo asubuhi tumeamka tumeenda hospitalini kuangalia mafuvu ya mabaki ya mwili wa Susan. Tumekuta vitu ambavyo vimetuthibitishia kwamba ni yeye Susan, kwamba Susan alikuwaga na mwanya hapa chini na kichwa chake kilikuwa cha mviringo, hakina kisogo. Kwa hiyo kichwa chake tumegundua kwamba ni yeye mwenyewe kipindi cha uhai wake, kipindi bado anaishi, kwamba bado yuko hai. Na saizi Susan tumekuja tumeangalia tena mwanya ni ule ule wenyewe, haujabadilika. Kwa hiyo ni hakika kwamba Susan ni yule yule, hakuna utofauti kabisa.
Baada ya kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu anakutana na waandishi wa habari kuzungumzia kwa tukio hilo, huku akieleza kuwa uchunguzi bado unaendelea.
Jeshi la Polisi mkoani Simiyu linafanya uchunguzi wa mabaki ya mifupa yadhaniwa kuwa ni ya binadamu yaliyokutwa na mafundi ujenzi waliokuwa wakichimba msingi wa nyumba huko mtaa wa Nyamimbi, kata ya Somanda, wilaya ya Bariadi. Tukio hilo limetokea Septemba 4 mwaka 2023 majira ya asubuhi katika kiwanja kinachomilikiwa na mtu aitwaye Imelda Kitima ambaye alinunua eneo hilo kutoka kwa Juma Peter. Aidha, mtu mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano. Mabaki ya mifupa hiyo yamechukuliwa na yamehifadhiwa katika hospitali ya mji wa Bariadi kwa uchunguzi zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.